Now, kwa majina naitwa Kayoman the Don na hii ni BODA 2 BODA Online TV. Kwa urahisi kabisa tunapatikana YouTube, andika BODA 2 BODA, utaona video zetu nyingi na mada nyingi tulizozirusha, tuko hewani. Pia unaweza ukashare video hizo kwa wenzako kwa msaada pia, nao wakapata kidogo. Okay, leo ningependa tujadili kidogo mada fupi tu inayosema siku zote na mara zote ukitaka kuwa imara na kufikia malengo yako, jaribu kutafakari mambo yako ukiwa peke yako. Yaani, tenga muda, tafakari na jitathmini ukiwa peke yako. Kwa sababu gani nasema hivi? Tukiwa mashuleni wengi tunaambiwa mkitaka kufanikiwa jengeni makundi, si vikundi vikundi, lakini asilimia kubwa ya vikundi wengi ni wanaishia tu kwenye magomvi, haisaidii chochote. Kwa mfano, tazama mfano matajiri wanaoongoza duniani, nchini, mabarani, bara Afrika, mabara mengine huko, hakuna kundi lolote linaongoza kwamba kundi fulani pengine ndio linaongoza. Tajiri wa kwanza ni mtu mmoja, wa pili duniani ni mmoja. Afrika wakina Aliko Dangote, wakina Mo Dewji Tanzania, huku duniani wakina hao wenzetu wakina huyu tajiri wa kwanza duniani tunamfahamu aliyetoka na Microsoft, wakina Barclays, wote hao ni tajiri mmoja mmoja. Hivyo tafakari mambo yako, jitenge ukiwa peke yako, utafikia malengo kwa wakati. Maana wahenga wanasema siri ya mtu, siri haina watu wawili, siri ni ya mtu mmoja. Hivyo basi unapaswa kuwa msiri kwenye mambo yako, fanya mambo yako kwa usiri, fikia malengo. Mtu akihitaji plani jinsi gani ulivyofanya mipango, basi kama inawezekana mpe njia naye pia afanikiwe. Ila tenga muda wako, fikiria ukiwa peke yako, utafikia malengo kwa wepesi. Asante. Naitwa Kayoman the Don na hii ni BODA 2 BODA Online TV. Subscribe, comment na kushare kama kutakuwa na lolote. Dam dam. Asante sana. Amen.